Sasa tupate maoni ya wananchi wa matabaka mbalimbali kuhusiana na hatua ya rais kupiga marufuku mikutano ya hadhara ya kisiasa na kadhalika kuongeza kipindi cha kafyu kwa siku 60 zaidi.
Ya rally hakuna haja sahihi kwa sababu baba bado mgonjwa. Sitaki maneno ya rally mpaka baba apone.
Sasa kama amefunga siasa ni kama ametufungia sasa, hiyo ni njaa. Tusiposikia siasa ni kama tunapata ugonjwa. Sasa
Kufungia wengine siasa, hiyo ni siasa tu, kwa sababu maneno ya BBI, ameona BBI. Sasa iko mwingine anafanya nini siasa ya 2022. Sasa ndio ameonea ule ya 2022.
Lakini shida yenye iko watasema tu, na kesho unapata hao ndio wanaenda huko wanasanya maraia wako pande hii na pande hii, alafu huko wanasema raia sisi tuchunge sheria, na hao wenyewe wanasiasa wachungi sheria. Sasa hapo mimi naona wakisema hiyo bado ni kitu tu wameongea tu, na kesho tena utasikia mambo ya BBI pande hii na pande hii.
Hawana mask, hawa observe social distance, na angalia hatima yake. Raila amekuwa positive, na kama Raila yuko positive, je, wale wengine wa chini ambao huwa hawana uwezo wa kwenda kupimwa, si ni wagonjwa wengi sana na wameeneza?
The extension of the curfew I feel is very much okay. Kwa sababu it has helped us with many things, waizi nini usiku usiku. And also about the political rallies, now that we are seeing corona is rising up, I think those political rallies should be stopped and banned completely until we see the way forward of this COVID-19 thing.
Numbers are rising. Sasa hakuna vile anaweza angalia tu a blind eye kwa yale mambo yanatukia. Lazima aonyeshe watu wawe kwa control ya ile hiyo COVID-19.
We can see during the campaign time in America, the disease, the Trump was affected. We can also talk about UK, and now we can talk about the enigma politician in Kenya here, my party leader, Raila Amolo Odinga.
Just a normal way. They will always say public gathering are suspended. But next Sunday, you will see all the politicians gathering in a church. The next day, you will hear them, they are somewhere in for a burial. But those who are suffering are the Kenyans. So it is only the Kenyans, because the Kenyan is the person who is not able or who has no power. Yeah. But for the politician, it is just a free world.